Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Qiblatain TV online. Karibu katika mahojiano ambayo yanafanyika siku hii ya leo katika viwanja hivi vya Mwembetogwa, sehemu ambayo imeswaliwa Eid al-Adha siku hii ya leo. Tuna miongoni mwa waumini ambao wamefika hapa na kuweza kutekeleza ibada ya swala. Atajitambulisha, lakini atatueleza nini ambacho amejifunza katika hutuba ambayo imetolewa na wito wake kwa jamii ya wana wa Iringa na jamii ya Tanzania kwa ujumla. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako na tueleze umejifunza nini kupitia hutuba ambayo imetolewa siku hii ya leo.
Kwa jina naitwa Fatma Sepetu. Kutokana na hutuba ya leo hii nimejifunza kuwa na unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutii kwa kile anachotuamrisha sisi waja wake tufanye. Tunamwona nabii wetu Ibrahim alayhi salam, iye kutokana na miujiza yote aliyopewa, lakini aliweza kutekeleza. Na mwanaye tunamwona kwamba kutokana na mtihani aliyopewa na baba yake, lakini alitii na yeye kumwambia baba yake kwamba atekeleze kile alichoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi watoto kwa wazazi wetu tuwatii na tuwe wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile tutakachoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wito wako kwa jamii ya Kiislamu, jamii ya Watanzania wote, swala la mmomonyoko wa maadili limekuwa ni changamoto kubwa sana. Khatibu ameligusia katika hotuba yake. Nini unaieleza jamii ya Wanairinga? Nini unaieleza jamii ya Watanzania kwa ujumla?
Naam, kwa jamii ya sasa hivi imekuwa sio kama ambavyo walivyokuwa wanaishi wenzetu. Sasa hivi imeharibika sana, kwa sababu kutokana kwanza, kuna wazazi wengine watoto wao wanawaacha tu, wanakwenda makazini, wanawaacha majumbani kwao, wanaenda makazini, hawaangalii ulezi wa watoto wao, nini wanakosa na nini wanapata. Kwa hiyo sasa hivi wamebadilika na ubakaji umeenea mwingi. Sasa hivi utamkuta mtu mwanababa mzima anaenda kumbaka mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2. Kwa hiyo maadili sasa hivi yameshuka sana, yako chini mno.
Nikikupa nafasi ya kuweza kuwatakia Eid Mubaraka ndugu jamaa na marafiki, wapi ni wepi kipaumbele chako?
Kipaumbele changu nawasalimia sana kwanza wa Iringa, nawatakia Eid Mubaraka, akiwemo Bibi Kurusumu na akiwemo Rukia Abdallah mwenyekiti wa Daru Ulum, na akiwemo mama yangu Mayasa Mtuluya, akiwemo Tunduru, namtakia Eid Mubaraka na Waislamu wote kwa ujumla nawatakia Eid Mubaraka.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Qiblatain TV online. Ni maoni ya waumini wa dini tukufu ya Kiislamu ambao wameweza kutekeleza ibada ya swala ya Eid katika viwanja hivi vya Mwembetogwa. Hatuna la ziada katika viwanja hivi vya Mwembetogwa. Ambaye amekuletea matangazo haya ni Adinani Chorobi, lakini nyuma ya kamera Said Ibn Chembea ndiye ambaye tunaondoka hivi sasa. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.